Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Siku nyingine tena tumekutana, nipo maeneo ya Kinyogori Foundation Ilala jijini Dar es Salaam, na ukiona hii sura uje muda wa mawe vitasa umewadia. Naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Tumefika hapa kwa Kinyogori Foundation tuweze kupiga story mbili tatu na Ibrahim ama Ibra Class Mawe, King Mawe, na kwa moja ama nyingine natumai ni bondia ambaye unamsikia sana ama unamwona sana kwenye TV ama kwenye mitandao mbalimbali. Je, pengine unashindwa ama umeshindwa kupata taarifa zake mbalimbali kuhusiana na karia yake hii ya mchezo wa masumbwi? Mimi jukumu langu kama ilivyo ada ni kupita kila kona niweze kukujuza yale yote ambayo yanawahusu mabondia wako ama inahusu mchezo huu wa masumbwi, na kusihi ambatana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kujua mambo mbalimbali kumuhusu yeye Ibra Class Mawe. Tukianza Watanzania wanakufahamu kama Ibra Class. Je, naye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakufahamu hivyo hivyo ama NIDA nayo inakufahamu hivyo hivyo ama kuna majina mengine ambayo yanakutambulisha?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa yote. Mimi majina yangu ndio hayo yote, ndio hayo ya Ibrahim Class Mgenda. Kwa hiyo haina tofauti na wanavyotangaza na wanavyonijua watu na wanavyonisikia, ndio hivyo jina langu kamili ya kuzaliwa.
Kwa majina yako kamili ndo hayo, na pengine wale ambao ni mashabiki zako wangependa kufahamu wewe ni mwenyeji wa wapi ama ni mzaliwa wa mkoa gani hapa Tanzania?
Kwanza pia napenda kumshukuru Mungu kwa yote, na pia napenda kushukuru pia kwamba Just Fit kwa wananisupport katika management. Na pia napenda kushukuru pia Vogue Sport kwa support kwa upande wa lishe, na pia napenda kushukuru pia Paul Clinic kwa kuwa nimekuwa balozi wa afya katika hospitali yao. Kwa hiyo napenda kusema mimi Ibrahim, wanamfahamu Ibrahim Class. Ibrahim Class ni bondia ambaye mzaliwa wa Iringa na nimekulia Tanga, tena nikaja Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mzaliwa sehemu nyingi, niseme Tanga, Iringa, Dar es Salaam ya.
Kwa hiyo umeishi Iringa, umeishi Tanga na hivi sasa tupo Dar es Salaam. Na Watanzania wangependa kufahamu Ibra Class alianza harakati za ngumi umri gani na katika miaka gani mpaka kufikia hivi sasa?
Mimi ngumi nimeanza muda mrefu sana kutoka mdogo mdogo, kwa sababu nilikuwa na mwalimu wangu Kinyogoli. Toka naanza kujifunza, sijui kitu, naanza kujua kitu, naingia kwenye amateur, naingia kwenye professional, niko na master wangu Kinyogoli. Ni muda mrefu sana ambao nilikuwa kama na miaka kama 14, 13 hivi. Ya, nimeanza ngumi.
14, 13, hiyo ikiwa ni miaka ya mwaka gani?
Ni miaka nyuma kidogo. Kibicho kama nilikuwa na miaka kama 10 na, yani kama sio mpaka nikae nifikirie kwa sababu
Ni mwaka gani? 2000, sijui 2005, sijui ni mwaka gani short?
naweza kaangalia box record, naweza kupata jibu kamili. Kiangalia box record unapata kwamba mimi nilianza ngumi mwaka gani ya.
Okay. Tukiacha hilo, na wapo ambao bado wanataka kujua kuhusiana na mpaka hivi sasa, ukiacha zile mechi za maybe amateur ama mechi za hapa na pale za underground, kwa upande wa professional mpaka hivi sasa unaweza ukakumbuka umecheza mechi ngapi na zote zilikuwaje?
Mpaka sasa nina kama mechi kama 37, 36. Kitu kama hicho mechi ya, kwa sababu sina draw, nimeshinda 31, nimepoteza 6 ya.
Huna draw hata moja, umeshinda 31 bila shaka na umepoteza 6. Na changamoto kwenye huu mchezo wa ngumi tangu ulivyoanza, umesema umeanza ukiwa mdogo sana. Changamoto hizi unazipokeaje ama unazionaje kwa upande huu wa masumbwi?
Nikiongea changamoto mimi huwa nazipokea vizuri kwa sababu ninauelewa ngumi vizuri na mazoezi ambayo yamekamilika, ambayo najua kabisa nikiwa na fight nianzie vipi nimalizie wapi. Changamoto ambazo nimekutana nazo ni nyingi, afu hiyo pia zote kumbe nimezikabili. Kuna changamoto za ulingoni, changamoto za kimaisha, yani vitu vingi sana ya. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi kidogo changamoto zishapungua pungua za kimaisha kidogo zinaenda tunakuelekea ndiko tunatarajia.
Na wengi imezoeleka kwa mabondia wengi hapa Tanzania wamekuwa wanaishi maisha ambayo hayaridhishi, hali ambayo inawashusha brand licha ya kuwa wanaonekana labda kwenye ma TV, kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kwa upande wako, ukiacha kwa upande wa masumbwi, tunajua kazi yote lazima iwe na changamoto. Je, kwa upande wa harakati za kimaisha nazo changamoto zipoje ama harakati zako zinakwendaje? Zinakuridhisha ama zinakusaidia ama ndo vile vile kama ilivyozoeleka kwa mabondia wengine?
Hapana, mimi kwamba upande wa maisha yangu mimi yamenyoka, naelewa kabisa nakuelekea wapi, kwamba sina changamoto yoyote. Mpaka sasa kupitia mchezo wa ngumi na vitu vingi sana nimefanya, yani maisha yangu kwa kifupi kupitia ngumi yani yamenyoka. Ya, sina changamoto yoyote.
Hata kama changamoto ni za hapa na pale za kifamilia tu, lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, tulipotoka na tunapoendelea, tunapoelekea ni kutofauti kidogo.
Changamoto za kimaisha ziko ama maisha yako yamenyoka kwa namna moja ama nyingine na unaendelea vizuri. Umesema hapo umekuwa kwenye game takribani kuanzia ukiwa na miaka 14 mpaka hivi sasa. Inamaanisha kuwa umepitia challenge nyingi na umepitia vitu vingi. Kumekuwa na kasumba kuwa kuna baadhi ya watu ama mabondia ambao wanachipukia, wanataka kutembelea upepo wa mabradha zao na kutumia majina ya brother zao ili mradi na wao wafike wanapotaka kufika, ila wanatumia njia za negative. Hii kwako hii imekaaje?
Ninachoambia kwamba fanya mazoezi, ujue kitu chenyewe kinakuja automatic. Yaani ukishakuwa uko fit tu mwenyewe kabisa, ni mazoezi yanaongea kwamba uko fit na kila kitu kinaongea na watu wanaona kabisa bwana jamaa huyu yuko vizuri. Kwa hiyo sisi tulianza kwa kuna kina brother zetu wakina Isa Sewe, wakina nani Matumla nani na kila Rashidi Matumla, wakina nani wengi, mabondia wengi sana kuwepo ambao tuko na waiga, tunaona wako vizuri juu yetu, lakini ndicho tunajifunza funza tunaanza na mpaka tupa moyo bwana, fanyeni mazoezi, yani ipo siku itakuwa fresh. Kwa hiyo mimi nachowashauri kwamba wasikurupukie tu bwana, mimi namtaka fulani, namtaka fulani, hapana. Yani hiyo katika kimaisha haifai, kwa sababu mimi washakuja wengi ambao watamtaka Ibrahim Class, japo namstopisha, nampiga vizuri, anatulia, yani nakuwa nazidi kuharibia rekodi yao. Kwa hiyo cha msingi yani kwamba rekodi inaongea yenyewe na wasiongee sana wao, kwa sababu wakiongea sana kwa vitendo na maongezi ni vitu tofauti. Na wengine sasa wanakuja kwangu labda wanataka labda kutafuta kiki tu, kwa sababu kwamba labda kuja kwangu labda kucheza ngome labda watatoboa, hapana. Najua mimi sitoboi, lakini nikatafute jina tu.
Tafuta ki.
Atafute kiki, atafute jina tu, kama naye apate jina kwamba alionekana anacheza na Ibrahim Class, lakini uwezo wao ni mdogo. Kwa mimi changamoto nazijua nyingi na najua kabisa wewe nakupiga vipi. Yaani naelewa kila kitu kwa sababu ngumi nimeanza muda mrefu, nimekaa kwenye amateur karibia miaka 5 6 nimekaa kwenye amateur. Kwa hiyo mimi professional nimeshajipanga, nishaelewa kila kitu na amateurs ambazo zinatengeneza kwamba nidhamu, tunajua sheria za kimchezo. Kwa hiyo yani vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi yani katika mchezo wa ngumi huwezi kuniongopea chochote. Yeah.
Na kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa kuna bondia mmoja hivi mimi namuona ni chipukizi, licha ya kuwa kama mimi mwenyewe ni mgeni kwenye ngumi na miaka kama 3, ila kuna bondia naye namuona ni mgeni, ila anadai anakutaka wewe kwamba, na vile vile amesema maneno mengi, bila shaka ushawahi kumsikia ama ulisikia taarifa za kumuhusu Said Mkola, amesema anakutaka sijui hivi na hivi. Wewe kwake hili unalipi la kumwambia?
Mimi la kumwambia hapa kusema, yani sema yeye sio yeye, ila kuna mtu shoga yake ambaye kutanga anamtuma. Kwa hiyo mimi naambia tunaenda nampa maagizo yeye kwamba shoga yake kama anataka mimi mdoto atalala. Kwa sababu mimi yani sinaga shombovu, afu vile kwamba Said MKOLA yupo kama kilaka tu kwamba anatumiwa na mtu kwamba anichokoze mimi, yani umeona? Kwa siwezi kumwongea Said MKOLA kwa sababu Said MKOLA yani anifikiri lolote, si kimaisha, si kimchezo wa ngumi, si kila kitu, kwa sababu ni mtu ambaye nimemtengeneza mwenyewe kwenye ngumi, nimempandisha mpaka akafika stage fulani. Kwa hiyo hawezi kunichanga, kwanza siwezi kumfikiria yeye kwa sababu yani hata kini mwangu hayupo. Ni mtu ambaye niko naye na mimi nikaamua kumkataa tu basi kwa sababu ya tabia zake. Kwa hiyo yani kwa mimi hayupo, ila tu kuna mtu shoga yake ambaye kutanga anamtuma. Yeye atamwambia, na mimi namwagiza tu kwamba mwambie tu shoga yako kwamba Ibrahim Class yuko vizuri.
Una
Yaani asizunguke zunguke kwa mara akutumie wewe Said MKOLA. Yaani aje direct mwenyewe kwa sababu na Ibrahim Class hivi na hivi, lakini asiniogope.
aje direct.
Na mimi tabia yangu mimi niko kama sindano, yani nashona makoti, nashona kila kitu kwa sababu na udogo wangu huu. Kwa hiyo kama yuko tayari mimi nitapanda weight, nitamfuata kule kule juu. Kwa hiyo asimtumitumie Said MKOLA ili mradi kuleta nini? Kuleta vijembe kwangu mimi. Mimi sio mtu wa vijembe jembe kwamba mtu anaongea ndiki mafumbo mafumbo, hapana. Mimi nakunyoshia direct moja kwa moja mwenyewe.
Kwa inamaanisha kwa hizi chokochoko anazozifanya Said MKOLA anatuma na mtu, kuna mtu kutoka Tanga.
Kuna mtu anamtuma shoga yake kutanga, anamtuma tuma, sasa endelee kumtuma hivyo hivyo.
Sawa. Said MKOLA hapa tushazungumza naye, amesema kwa anakupa sijui siku 5. Ulishia kumwambia kwa una uwezo wa kuanzisha fight ukaigharamia hiyo fight dhidi yake na ukampiga vile vile. Yeye akasema anakupa siku 5 ufanye hicho ulichofanya, la sivyo sijui mtaonana wabaya. Sijidhani kama taarifa hizi zimekufikia.
Tunaona wa vipi? Yani sijajua kwanza
Anasema kwamba usipotekeleza wewe usema kwamba uta promote fight na utaweka fight na vile vile utampiga. Kuna baadhi ya mambo kwa atayafanya kwamba ana vitu ama ana siri nyingi kukuhusu wewe, hizo siri ataziweka hadharani kama usipoanzisha pambano ndani ya siku hizo 5 ulizoziahidi.
atume afanye chochote anachokiweza akifanye, chochote anachoweza akifanye, kwa sababu mimi sina siri ambayo na yeye ambayo nimefanya yote na siri na yeye.
Na amesema kwa uite vyombo vya habari, uombe msamaha kwa kumuita yeye mwizi.
Mwizi kashaniibia. Hilo najua kwamba kashaniibia kweli.
Alikuibia nini?
Kashaniibia nguo zangu kwenye gari.
Kwa hiyo Mkola mwizi.
Kashaniibia nguo kwenye Mwizi kashaniibia nguo kwenye gari. Kwa hiyo yani
Kama lilivyo jina lake Said Mkola, Mkola mwizi.
kwa sababu mimi sikuficha kwamba nilikuwa na nguo zangu kwenye gari, yeye kaniomba funguo ya gari, tena nguo nilikuwa nimepewa na Brother Robi. Kwa hiyo kaenda kwenye gari kachukua zile nguo, afika Morogoro anza kuwatambia watu kwa Ibra nimemchukulia nguo hivi, lakini yote kote mimi wana flash tu kwa sababu vitu vingine vinakuwa vitu vya kupita. Nguo ni kitu ambacho unavaa kinaoza, kinapotea. Yani basi naamua kukaa pembeni tu kwa sababu, lakini yeye sio kwamba Said Mkola ndo anababa ndio yeye ndo ananichukua chukua mimi. Yani yeye ndo kwa sababu anatumwa ndo anakuja kwa nguvu hizo, lakini ya kila njia mali tu anichukue Ibra.
Kwa anatumia kila njia.
Lakini na vile kwamba naambia kwamba mimi sio mtu wa kutafutia watu kiki. Yaani afanye mazoezi, ajitume, apambane mwenyewe anavyojua, anavyopambana madi afike tu tulikofika sisi, kwa sababu sisi tumetoka mbali kimchezo na maisha yangu toka nacheza ngumi mpaka nafika sasa hivi. Sija kusema namtaka mtu fulani hata siku moja yani. Huwa na focus na mchezo wa ngumi, nafanya mazoezi. Ule muda wenyewe watu wanapiga piga makelele, mimi nafanya mazoezi. Kwa hiyo yani sijui labda yeye anachokitafuta kitu gani, lakini sielewi. Yeye pambane tu na hali yake kwamba ajue mwenyewe mchezo wa ngumi utamfikisha wapi wapi wapi, yani vile vile.
Anavodai yeye kwamba tarehe, kama sikosei, tarehe 27 ya mwezi Januari kulikuwa na mechi. Wewe ulikuwa na mechi Tanga. Alafu na kuna bondia mwingine kutokea Tanga alikuwa na mechi Zanzibar siku hiyo hiyo. Siku ya tarehe 28 yeye akachukua picha ya bondia aliocheza Zanzibar, akaposti na kumpongeza. Kwa hiyo ulivyoona ile ama watu wako walivyoona ile ndio akaja akamind, ndio maana hili vuguvugu likazidi kuwa kubwa. Kuna ukweli wowote?
Mimi sijawahi kucomment chochote kwa sababu mimi maisha yangu huwa naangalia maisha yangu, siangalii maisha ya mtu anaoishi. Kwa hiyo mimi sijawahi kucomment chochote na sijui. Kwa sababu mimi kwenye magrupu ya kibongo bongo mimi sina grupu hata moja ambayo nimejiunga kwenye grupu mule. Na mimi sasa hata kiposti kitu mimi sikione kwake yeye. Kwa hiyo mimi yani naishi ninavyojua mimi mwenyewe, naishi na familia yangu peke yangu. Kwa hiyo masuala si mtu hata aseme hivi kwenye mtandao asisikii, lakini napewa tu nyeti bwana hivi na hivi na hivi, lakini sisikii chochote kwamba ati yani siwezi kuona chochote ambacho kimepostiwa na wao. Na hata kama bishana kibishana mimi nakuwa sihusiki na lolote. Si chochote yani.
Okay, champion, umemsikia hapo Ibra Class Mawe akizungumzia kuhusiana na kari yake hii ya mchezo wa ngumi na vile vile wale ambao wanataka kutumia jina lake ili mradi wafike ambako yeye amefika ama wazidi. Anachowasihi ni kupambana ama kufanya mazoezi zaidi na kufanya kazi ya masumbwi ili mradi wafike ama wamzidi kupitia masumbwi na wala sio maneno. Class, tupo mwezi wa pili hivi sasa 2024. Tuliona tumefungua mwaka pale mwezi wa kwanza. Je, mashabiki zako wategemee kingine mwezi wa ngapi ama burudani yako kutokea kwako mwezi wa ngapi tena?
Na wakati katika mwezi wa 4 mwishoni
Na ni ndani ya nchi au nje ya nchi?
naweza kaenda nje au nikacheza hapa nje ndani. Kwa hiyo sababu kuna mambo mawili. Kwa hiyo hapa nasikilizia mambo yatakuwa mazuri, mashabiki zangu nao nitawajulisha mambo yatakuwa vizuri.
Na ngoja tumalizie kwa hili. Umesema kuwa Said Mkola kuna mtu anamtumia kutokea Tanga, shoga yake. Unaweza ukamtaja huyo mtu?
Siwezi kumtaja, ila tu yeye mwenyewe ujumbe kashaupata, kashajua ni nani ambaye anatumwa na nani. Kwa hiyo mimi nachowaambia tu kwamba wapambane. Hadi maneno maneno tuache maneno maneno, sote mabondia wapambane. Rekodi yake siku ikikaa sawa atakuja nitamwambia haya sawa, sasa tupige wino kwa sababu rekodi yake haijakaa.
Asa rekodi yake hadi ifike hadi ulikofika wewe sikashazeeka na ushazeeka.
Mimi sijazeeka. Rekodi inaweza kapanda leo, anaweza kaenda sana mechi. Mimi namwambia Mungu mechi anaenda kucheza wapi hiyo? Zimbabwe, akashinde vizuri. Rekodi yake ikae sawa. Muda wote akishakuwa rekodi iko juu mimi na yeye nasema kwa sababu anaenda mechi Zimbabwe.
Kumbe anaenda Zimbabwe.
Mimi namwambia Mungu akashinde. Sina roho mbaya. Kwa hiyo namwambia Mungu akashinde salama mechi, arudi Tanzania.
Okay. Sasa unasema anaenda Zimbabwe kwa kiwango chake unachokiona, afu anaenda ugenini. Mchezo wenyewe wa masumbu unatabiri nini?
Ndio maana nasema namwambia Mungu akashinde. Unajua si mchezo wa ngumi ni kama bahati nasibu. Unaweza kutoa ngumi ikatokea ile kutokea, ushangaa kampiga mtu kalala KO. Kwa hiyo yote mimi namwambia Mungu. Akipata kwa hivyo, akishindwa azidi kufanya mazoezi, ajitume zaidi kwa zaidi. Aache tu maneno maneno kuongea ongea, yani afanye mazoezi, atakuwa vizuri.
Shukran sana mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Ibra Class Mawe, umemsikia hapa akizungumzia kuhusiana na kari yake ya mchezo wa masumbwi. Tupo Kinyogoli Foundation, nipo na Asha Kabuga kutokea Boxing Safari, chimbo la machampion, na umeweza kumsikia hapo na ameweza kudadavua kidogo kuhusiana na ishu yake yeye na Said Mkola. Amesema kuwa Said Mkola aendelee kupambana, aweze kutafuta tafuta nyota kidogo, rekodi zipande pande, ili mradi ndo aje kucheza naye. Na amemwombea vile vile, amemwombea dua, amemwombea mema huko aendako Zimbabwe, anaenda kupambana kwenye pambano lake sijui mwezi wa 3 kama sikosei, afanye vizuri ili mradi Pointi ziongezeke ongezeke, aweze kumkaribia kakake na aweze kufanya vizuri, ama kama wakija kukutana aweze kufanya kile ambacho anakipigia kelele hivi sasa. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga na nilikuwa na Ibra Class Mawe kutoka hapa Kinyogoli Foundation. Tukutane siku nyingine na nitaweza kukujuza yale yote ambayo yanahusu mchezo huu wa masumbwi Tanzania na duniani kwa ujumla.